Ulishawahi kumshuhudia Jokate akiwa kaumizwa na jambo fulani na ilikuwa ni nini, na anataka kujua pia ilikuwaje?
Unajua bwana, ni ngumu sana kujua hapa Jokate ameumia kwa sababu Jokate ni msiri sana. Anaweza akawa ameumizwa na jambo na asitaki kuliongelea, akaenda zake ndani akakawe like the whole day maybe, akaja akatoka, maisha mengine yakaendelea. Lakini mimi tangu nimemjua 2014 nimeshuhudia vitu viwili tu ambavyo havikuweza kufichika, kuona kwamba hapa anaumia. Kitu cha kwanza ilikuwa kabla hajateuliwa kwa DC, alitokaga Instagram. Watu wote waliona kwamba alitoka Instagram. Kulikuwa na maneno maneno mengi mtandaoni huko, alikuwa anatukanwa sana kipindi kile kwa sababu ya mambo yalikuwa yanaendelea, ambayo sitapenda kuyazungumzia kwa sababu yalishazungumziwa na watu wanajua. Kile kipindi alikuwa anaumia sana, ulikuwa ni unamuona kabisa kwamba huyu mtu anaumia, mpaka kupelekea kutoka Instagram ni kwamba aliona inatosha, akataka kupumzika awe kidogo nje ya mtandao. Lakini kitu kingine ambacho ni kimemuumiza na nimekishuhudia alivyompoteza baba yake. Unajua stories zilikuwa nyingi mtandaoni, kila mtu alikuwa anaongea lake na nini na nini, lakini sisi watu ambao tulikuwa naye karibu, watu ambao tulikuwa tunamuona, tulikuwa tunaona ameumizwa kiasi gani, kwa sababu watu wanategemea kwamba ukimpoteza mpendwa wako basi lazima kila mtu akuone unalia sijui na nini, lakini Jokate alipitia hayo maumivu sisi watu wake wa karibu tukiwa tunamuona. Kwa hiyo nimeona vitu viwili ambavyo vimemuumiza tangu nimemfahamu.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.